Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2026, kumefanyika semina ya vijana katika usharika wa KKKT Majengo. Mchungaji Richard Hananja alikuwa miongoni mwa walimu waliopata nafasi ya kuwafundisha vijana. Na hapa Mchungaji Richard Hananja anazungumza wajibu wa kijana katika ngazi ya kanisa, lakini pia na taifa, lakini pia na changamoto za kimahusiano ambazo leo hii zimekuwa ni changamoto kubwa sana zinazotokea kwa vijana wengi, hasa vijana wa Kikristo.
Na tunapozungumza wajibu wa vijana na kanisa, tunazungumza kijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo jamii yoyote inategemea vijana ili kufanikisha maisha yao, na vijana ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Huwezi kuchukua wazee wakaendeleza maisha ya jamii au kanisa. Kwa hiyo kijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo kanisa linamhitaji kijana aliye nguvu kazi ili liendelee. Liendelee katika mambo matatu: kiuchumi, kinafsi na kiroho. Ili isonge mbele. Na jamii pia inahitaji. Jamii yoyote yenye vijana, jamii au taifa linajivunia vijana na kanisa linajivunia vijana. Hayo kijana ni muhimu. Na kijana ni mtu ambaye anahitajika kwenye familia, taifa na kanisa la Mungu. Na Mungu aliumba vijana, na ndio maana anawaandikia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda muovu. Vijana tu ni watu wa maswali. Wakipata majibu ya maswali yao wanaweza kufanya mambo makubwa. Katika makundi matatu ya watu wenye imani, kundi la kwanza watoto, ile pistis ya Kiyunani, sio ile ya kuelewa. Kuelewa imani na mambo matano. Kuelewa ni imani ya kichwa, hata shetani anayo. Biblia inaandika mashetani huamini na kutetemeka. Unahitaji ile pistis ya kujikabidhi. Ukimbeba mtoto ukimrusha anacheka, anajua uko mikononi mwa wazazi. Ikija treni au lori, mtoto anarudi miguuni kwa mama yake. Anaamini baba anaweza yote. Ile ndio imani. Ndio maana akiamka asubuhi analilia andazi. Una mikopo akausha damu haimuhusu. Unadaiwa haimuhusu, analilia andazi. Hiyo ndio imani ya mtoto hiyo. Lakini kijana ni mtu mwenye imani, ila anahitaji majibu ya maswali yake ya maisha. Akipata majibu anafanya lolote lile. Kwa hiyo kanisa linamhitaji sana kijana. Hata Yesu mwenyewe alikuwa kijana, hakufanya kazi akiwa mzee. Miaka 33 akaenda mbinguni. Kwa hiyo vijana muhimu sana. Wazee watakuwepo kama watoa ushauri, lakini nguvu kazi ni vijana. Tunawaalika vijana kanisani. Maisha kanisani ni muhimu, na ili usipotee duniani unahitaji muongozo wa kiroho wa kanisa. Na taifa tunahitaji vijana wa nguvu kazi ya taifa ili waweze kuzalisha tena vijana wenye akili timamu, sio waliojiunga na ndumu na ngada, bange na unga au double kick. Hawa hawawezi hao. Na vijana ndio wazalishaji wa taifa hili, lakini pia wazalishaji hata wa familia. Kwa hiyo tunahitaji vijana walio akili timamu, wenye nguvu, wenye hali nzuri ya kiuchumi, wenye uwezo wa kutoa mawazo, wenye uzalendo wakati mwingine, au wanaolipenda kanisa, tunawahitaji. Lakini kwa ajili ya mahusiano, vijana wanatakiwa kumjua mtu kabla ya kumpenda. Wanahitaji ushauri wa wazazi, sio mnanyakuana vioni huko, unafikiri bata ana mke lakini hajui kama ameolewa. Msijibebeane bebeane huko tu, hujui tabia ya watu, hujui kabila lao, amesoma wapi, uwezo wao, tamaduni zao, hali yake ya kiroho hujui, mnabebana. Mnahitaji ushauri wa wazazi na ushauri wa wachungaji. Mkifarakana kwenye mahusiano, mnarudi tena kule kwenye madhabahu ambako Mungu aliwafungishia ndoa. Msikae pande zote tatu vikao, mnafikiri mnagawana mirathi. Rudini kwenye madhabahu. Unamleta mtu kusuluhisha ndoa, yeye mwenyewe hana mume, ameacha mume. Lazima mrudi kwenye madhabahu. Madhabahu ndio iliyowapa ndoa. Kwa hiyo mahusiano sasa hivi vijana wanaleta yale mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa. Hapa sisi tunasema urafiki, uchumba, ndoa. Ndio mahusiano tunayoyataka. Urafiki, uchumba, ndoa. Sisi hatuna boyfriend, boyfriend ya wazungu, nenda huko. Hapa sisi ni mke na mume, sio boyfriend. Boyfriend utafriendiwa huko. Unatakiwa mume na mke, friendiwa nini? Sasa nyinyi mnakuja tamaduni, lazima urafiki, uchumba, ndoa. Familia zote pande mbili zijue, kanisa litambue, uende kwenye utaratibu, uimbiwa na melemeta sio anafifia. Kwa hiyo tulia, ukienda mwenyewe umejipeleka anafifia, sio anamelemeta. Tulia, mume yupo, mke yupo. Ukijiweka vizuri unaolewa, ukijiweka vizuri unaoa. Muonekano wako ni muhimu na hali yako ya kiroho ni muhimu. Watu hawaoani na watu wasioeleweka, utakuwa umepanda gari la mkaa.
Gari la mkaa alifiki kila siku vikao. Mungu atuwasaidie vijana. Mahusiano washirikishwe wazazi, wazazi watoe ushauri, wana uzoefu wa maisha. Vijana wanagoma ushauri, mimi nimempenda, mkimkatalia niko tayari kufa. Kufa kama mume anakuwa, una akili gani wewe? Ufi kwa ajili ya Mungu unakufa na mwanamume? Kwani umekuja na mwanamume duniani? Tulia, wazazi wakuelekeze, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi wakati wewe mnajiamulia, wanajiamulia wenyewe, vijana wanaharibu. Ipo mifumo ya kuwaongoza wazazi, na wazazi sio kwamba wakisema hapana, sio kwamba hawakutaki mema. Wanamwangalia mume uliyemleta kumtambulisha aeleweki. Amevaa suruali nusu mlingoti, amesahau hata kiuno chake, atakukumbuka wewe? Kwa hiyo ni tatizo lingine. Umemleta mwanamke amevaa kinguo kama cha mdogo wake, amesahau umri wake, hata kuinama tabu, hata huyo hana akili huyo. Uone na mtu mwenye akili. Wazazi wakimtazama tu anajua huyu kimeo, huyu kitasa. Wapelekeni kwa wazazi wapendwa, wapelekeni kwenye nyumba za ibada kwa wachungaji. Fuateni mfumo, msinyakuane kama nyau. Nyau ana mume lakini hana shera wala pete wala hajui kama ameolewa. Tulia, Mungu yupo, atakupa mumeo. Mungu awabariki sana vijana wa Tanzania, wabariki vijana wa Majengo na mahali popote pale. Tunawatakia mema. Tunapozungumza juu ya ndoa kwa vijana, wakumbuke kwamba kila mtu, hiyo ndio taasisi muhimu ya Mungu. Ndoa ni kiwanda. Kama kiwanda kibovu na bidhaa mbovu. Wazazi hawaeleweki wala gongo. Wazazi cha matusi na mtoto atakuwa cha matusi. Badala ya kulisi ng'ombe atalisi matusi. Kwa hiyo lazima tujue kiwanda gani kinachooa, kiwanda gani kinaolewa. Wewe mwenyewe unajijua kiwanda cha chuma chakavu au kiwanda cha dhahabu. Mungu awabariki, msiwe chuma chakavu.
Mchungaji Yohana Malekela ambaye ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Majengo. Hapa anamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya siku hii ya leo na kuona mwitikio wa vijana waliojitokeza kwa ajili ya semina hiyo. Na mwisho anatoa wito kwa vijana ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria semina hiyo waweze kufanya kazi, lakini pia wajitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu katika usharika wetu leo wa Majengo. Tulikuwa na semina ya vijana. Vijana wa rika wamekuja hapa kwa ajili ya kukaa mahali pamoja na kusema neno la Mungu, na mwalimu wetu mchungaji Richard Jackson Hananja ameweza kufundisha vijana zaidi ya 300 wamekusanyika na wamepata hiyo elimu, na tuna imani kwamba kwa elimu hii ambayo wamepata vijana wetu hapo Majengo wataweza kuwasaidia, itaweza kuwasaidia kwa ajili ya kumtumikia Mungu, itawasaidia pia kwa ajili ya maisha yao kila siku, itawasaidia pia hata kwa ajili ya kutengeneza uchumi katika familia zao na juu ya maisha yao. Kwa hiyo jambo la kuweza kumshukuru Mungu katika usharika wetu huu wa Majengo kwa ajili ya kusanyiko hili la leo. Na pia tulikuwa na vijana kutoka kule usharika wa Dumila Praise Team, na tulikuwa pia ndugu yetu Baraka kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Na wito wangu kwa vijana wote ambao kwa bahati mbaya hawakufika hapa usharika wa Majengo, huko huko waliko, watakapoisikia sauti hii wajue kwamba maisha yao bila ya Mungu sio maisha. Maisha yao bila ya Mungu wanajiingiza kwenye matendo mabaya. Maisha yao bila Mungu watakula, watavuta madawa kulevya na kuvuta bange, matokeo yake maisha yao yatakuwa ni mabovu. Kwa hiyo niwaombe vijana wote popote ulipo naisikia sauti hii, utafute uso wa Mungu, maana ukutafuta uso wa Mungu, Mungu ana uwezo kuendesha au kusaidia juu ya maisha yako. Niwapongeze sana vijana wa Majengo waliofika na kusikia lile neno, na imani kwamba juu ya safari yao ya maisha Mungu ataendelea kuwaongoza. Na kikubwa, vijana wengi watafute maisha, vijana wengi watafanye kazi, vijana wengi wautafute pia uso wa Mungu. Niwashukuru sana ndugu zangu wapendwa, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Amen.
Mwenyekiti wa vijana usharika wa Majengo naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Neema Moshi, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana KKKT Majengo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Leo tulikuwa tuna semina nzuri ya vijana hapa kanisani kwetu. Ni semina ambayo tumeiandaa, lengo ni kuleta vijana pamoja, kula na kunywa kiroho. Na kwa kweli tumefurahia semina hiyo kwa sababu tumepata mafundisho mazuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja. Kwa kweli tumefurahi, tumecheka na zaidi tumejifunza maneno ya Mungu. Kama vijana tumeweza kukaa pamoja. Na semina hii ililenga zaidi pia tulihusisha pia vijana wale ambao pia waliokuwa mashuleni. Kwa hiyo tumejumuika kwa pamoja leo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, mwitikio wa vijana ulikuwa mkubwa sana.
Kwa kweli, na tumepata vijana kutoka katika sharika na mitaa mbalimbali ya KKKT na hata kwa majirani zetu wa Katoliki na madhehebu mengine. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya baraka sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu vijana wamekula na kunywa kiroho na wametoka na kitu. Kwa kweli hawakutoka bure, na vijana wamefurahi. Pamoja na mafundisho pia tumepata chakula kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi, tunamshukuru Mungu. Shalom, shalom.
Baadhi ya vijana waliopata neema kushiriki semina hiyo walimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini pia walitoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na semina hii, lakini pia na ujumbe kwa vijana ambao waliokosa nafasi kushiriki semina hii katika siku hii ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Marco Costa Mahonge, natokea Dumila. Leo tuko hapa kwenye kongamano la vijana, tumejifunza mambo mengi sana. Moja ya kitu ambacho nimejifunza ni vijana kuwajibika, lakini pia vijana kutumikia kanisa vyema. Ndio kitu ambacho tumejifunza kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Catherine Stefano, natokea Morogoro. Tulikuwa na tamasha siku ya leo, tumejifunza vitu vingi. Tumeona umuhimu wa kuwa na matamasha ni kutokana na kitu ambacho na vitu ambavyo tunajua kufundishwa, tunakuwa tunaondoka na kitu, tumechukua baadhi ya vitu ambavyo tunafundishwa, maana kuna mambo ambayo hauyajui, unaweza ukapewa pia nafasi ya kuuliza na ukapewa ukajibiwa kiufasaha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda, tunawakaribisha pia.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye ametupa kibali na neema ya kufanikisha ibada hii, ibada ya vijana, semina ya vijana. Japokuwa tulikuwa na siku moja, lakini imekuwa ni siku ya baraka sana. Vijana wamefundishwa kwa habari ya kumjua Mungu, kwa habari ya kutembea katika njia sahihi. Kama vijana, yako mambo mengi ambayo tumefundishwa, ziko njia ambazo vijana tumefundishwa kutembea nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwalimu amegusia mambo kadha wa kadha kwa habari ya vijana kutokuweza kukurupuka kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati kufika. Akagusia pia wanafunzi wengi wapo mashuleni, wapo vyuoni, lakini wamejikuta wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya wakati, kitu ambacho kinaleta shida na kusababisha ile focus yao ya elimu inapotea na matokeo yake kujikuta kutumbukia kwenye dimbwi la mapenzi. Jambo hilo mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja ameweza kutuasa sana kama vijana na kutusaidia.
KKKT Majengo,